Nimewasalimia hamjambo. Kwa majina ninajulikana kama Joyce Kariuki, mamake Steve, anayejulikana kama Badmalo kule kwenye mtaa. Kwa kweli kuishi kwingi ndiko kuona mengi, na kulingana na vile unavyoishi kwenye ndoa, kwa wale ambao wenye wako kwenye ndoa, vile unaendelea na kuishi ndivyo unaendelea kuyaona mengi. Ndio tutatofautiana na nyinyi upande mwingine, lakini the fact remains that lazima utakumbana na ups and downs, na yote ni sisi inaegemea. Kwa kweli nilipoolewa, I was the happiest woman. Sikuwahi jua kama nitaaja siku hata moja nimwage machozi. Nilidhani nimeoleka, nimefika. Nilidhani vile nilioleka na baba Steve, nilifikiria nimefika. La asha. Sikujua kama I had a long way to go. Okay, tuachane na hayo. Juzi baba Steve aliniingilia kidogo, lakini kwangu mimi iliniuma ndani ya roho yangu tukiwa kwenye mazungumzo. Aliposema eti mimi sikai kuuza mboga, mimi sikai kukatakata mboga, mimi sifanyi kazi ya kibanda. Sasa najiuliza, kwani wale watu ambao wanafanya kazi ya kuuza mboga wanakaa namna gani? Kuna mahali pameandikwa watu wa kuuza mboga wanafaa kuvaa hivi au kuvaa vile. Watu wa kuuza mboga hawavai kung'ara. Watu wa kuuza mboga hawafai kusonga nywele. Hufai kuonekana ukiwa smart. I thought kufanya kazi ya mboga au ni kazi kama zile kazi zingine. Mimi kama Mama Steve najua kazi ni kazi. Borako inakupatia kipato. Kazi ni kazi. Usidharau kazi ya mtu mwingine. Hata kama yako ni kazi mzuri namna gani na inakupatia kipato, pia kuna yule ambaye anafanya hiyo kazi ambayo wewe unaona ni mbaya, lakini inampatia mapato. Okay, kwenye comments zenu nilizipitia ili nipate kuona mwelekeo ambao unaweza uchukua, lakini kunao bado wananipiga vita. Kuna baadhi yenu wanasema hii nywele ambayo nimesongwa hii hapa, kuwa kuna uwezekano iwe ni ya kishetani. Okay. Mimi upande wangu sita walaumu, na I am not here to judge anybody. Kile ambacho ninajua, mimi mwenyewe nilijibeba kutoka hapa, nikaenda kwenye duka la nywele. Nikasema nataka nywele. Nililetewa varieties. Mimi mwenyewe nilichagua hii nywele. Na nikaonelea nisongwe, na sikuona shida yoyote na hii nywele. Okay, pengine mnaweza fikiria Shanice labda alinipatia pesa za kununua nywele. Kama mnavyojua Shanice ameingililia katika hii makanisa ya kishetani.
Hakuna mahali Shaniz ameingililia na hii nywele. Hakuna sumni ya Shaniz hapa. No. Hizi ni nywele tu kama zile nywele zingine ambazo huwa tunasonga. Na wacha niwakumbushe kidogo kwa wale ambao wanasema hizi nywele labda ni za kishetani, of which ninakataa. Mnaweza kumbuka wakati tulipatanishwa na Steve. Sikuwa nimesonga hii nywele. Nilikuwa na nywele ya black refu. Na wakati huo Steve hadi alikuwa akianguka chini. I don't think hizi nywele zinahusishana na mambo na Steve kuanguka. Sioni kiushetani hapa. Hizi ni nywele tu kama zile nywele zingine. Ile kitu mimi ningeonelea, badala ya kunipiga vita, na maybe wewe unanipiga vita, uko katika ndoa. Hujui ya leo ni mimi, hujui yako inaweza kuwa kesho. Watu wajifunze jinsi ya kuombeana. Unaombea mwenzako kama umempata ako kwa shida, kama huwezi saidia na njia ingine ama hivyo, muombee badala ya kumvunja moyo.